Mtume Nuhu alikuwa anawalinganiaje? Faqultu astaghfiru rabbakum, nilikuwa nikiwaambia jamani, muombeni maghfira Mola wenu, leteni istighfari kwa madhambi haya mnayoyafanya. Innahu, hakika yeye huyo Mola wenu, kana ghaffara, yeye ni msamehevu wa madhambi. Yursili samaa, tena mkileta istighfar, mkaleta toba, mkaleta istighfar kwa wingi kwa madhambi mliyoyafanya, yursili samaa alaikum, Allah atakuleteeni mvua kutoka mbinguni, midrara, ya mfululizo. Faqultu astaghfiru rabbakum, Qurtubi akasema saluhu lmaghfirata min dhunubikum salifati biikhlasi liman, muombeni Mola wenu maghfira kutokana na madhambi yenu yaliyotangulia kwa ikhlas na kumwamini Allah kwamba yeye ndio mwenye haki ya kuomba istighfar. Innahu kana ghaffara. Qurtubi akasema wa hadha minhu targhibun fi tauba, hakika Mola wenu yeye ni msamehevu wa madhambi. Ndugu zangu, katika msikiti wa Mwenye Mkuu, Mtume sallallahu alayhi wasallama, Hudhaifa radhiyallahu anhu al-Yamani, Hudhaifa ibn Hisli al-Yamani, Hudhaifa ibn al-Yamani ibn Hisli anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume amesema hivi, al-istighfaru, kuleta istighfar, ukiwa unasema astaghfirullah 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 kila wakati, mamhatun lidhunub, ni kifutio cha madhambi. Kwa mfano, kila baada ya swala tunaleta istighfari, baada ya kutoa salamu tunaleta istighfari mara ngapi? Mara tatu. Kwa hiyo ina maana unafanya tatu mara tano katika swala tu. Baada ya swala tatu mara tano tunafanya istighfari mara ngapi? Tutakuwa tumefanya mara ngapi? Tumefanya 15 kila siku. Sasa unaweza ukafanya kwa mtu ambaye amekufa mpaka anaswali, labda ana miaka 60, ana miaka 40, ana miaka, ina maana unaweza ukafanya hiyo 15 mara umri aliyoishi, utakuta kwamba alifanya istighfari mara ngapi? Sasa Mtume anasema al-istighfar, kusema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, ama kusema astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, ama astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Mtume akasema mamhatun lidhunub, ni kifutio cha madhambi, yani inafuta madhambi. Waqala al-Fudail ibn Iyad rahimahullah, Fudail ibn Iyad anasema yaqulu al-abdu, mwanadamu mja wa Mungu huwa anasema astaghfirullah. Nini maana yake? Wa tafsiruha, maana yake aqilni, Mungu wangu nisamehe kwa madhambi niliyoyafanya. Ndio maana kusema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, Mungu wangu nisamehe kwa madhambi niliyoyafanya, Mungu wangu nisamehe kwa madhambi niliyoyafanya. Kwa maana kwa siku mtu anamwambia Allah mara 15. Yursili samaa, mkileta istighfar Allah atakuleta yursili samaa alaikum midrara. Qurtubi akasema yursilu maa samaa, Allah atakuleteeni maji ya mvua, maji ya mbinguni. Qurtubi akasema fafihi idmarun, hapa kuna kiwakilishi jina takdiruhu as-samaul, yani samaul matar, Allah atakuleteeni mvua kutoka mbinguni. Kwa hiyo istighfar ni sababu ya kuleta mvua. Pahala penye ukame istighfar inatumika, na pahala ambapo pana matatizo, pana misukosuko, pana mabalaa, pana maradhi, mtu ambaye ana shida zake. Tatizo ni kwamba ndugu zangu, sio wewe tu, hata mimi shekhe ninafanya uradi, naona mambo hayanyooki, nakuwa na shaka, hivi nimepatia au sijapatia? Ni kwamba sisi tunapokuwa tunaomba huwa nataka pale pale live Allah anipe. Allah hafanyi hivyo, ana khiari kukupa pale pale na ana khiari kuto kukupa pale pale. Wakati mwingine ushasahau. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Na unaweza kuwa unatembea unaleta istighfar ama unaleta uradi, mtu akakutazama kinywani mpaka unamuona anakushangaa, mpaka mnapishana, ukigeuka nyuma unamkuta naye akageuka nyuma anakuangalia, huyu bwana yuko sawa sawa kweli akili yake? Kumbe unamtaja Allah.
Subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim, ama unaleta tahlil la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah, ama unasema alhamdulillah alhamdulillah, ama unasema istighfar. Ukionekana namna hiyo unaonekana kama kidogo una matatizo. Kwa hiyo istighfar, ndugu zangu, tutaona hapa istighfar ina faida gani. Haya, yursili samaa alaikum midrara. Qurtubi rahimahullah akasema wa midraran dha ghaithin kathir, Mungu atakuleteeni mvua nyingi sana, mvua nyingi sana, sababu ya istighfar. Qala Muqatil, Imam Muqatil anasema hivi, lamma kadhabu Nuhan zamanan tawilan habasa Allahu anhumul matara wa a'qama arhama nisaihim 40 sana fahalakat mawashihim wa zuru'uhum fasaru ila Nuhin alayhi salam wastaghathu bihi faqala astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara falam yazal kadhalika liman anaba ilayhi. Muqatil anasema lamma kadhabu Nuhan, watu wa Nuh walipompinga mtume Nuh zamanan tawila, kwa kipindi kirefu sana, walimpinga mtume Nuh kwa kipindi kirefu sana. Habasallahu anhumul matara, Mungu aliwaziwilia mvua, Mungu akaziwia mvua isinyeshe. Wa aqama arhama nisaihim, akawapa adhabu ya pili, akatia ugumba utasa katika vizazi vya wanawake wakati wa mtume Nuh. 40 sana hakuzaliwa mtoto, miaka 40. Na wanamume walikuwa wanakutana kimwili na wake zao, miaka 40 hakuna mwanamke aliyeshika mimba. Fahalakat mawashihim, mifugo yao ikaangamia yote kwa sababu hakuna majani. Wazuruuhum, na mimea yao ikakauka yote sababu hakuna mvua. Fasaru ila Nuhin, wakamkimbilia Nuh, wastaghathu bihi, wakamwomba msaada, bwana tuombee kwa Mungu tumekoma. Kwa mfano, kwa hali hii tulionayo duniani, ndugu zangu, tunakimbilia wapi? Hali iliyopo duniani hivi sasa ya ugonjwa huu wa corona, tunamkimbilia nani? Allah. Na hali iliyopo hivi sasa, mzunguko wa kazi na biashara, mnaona kama biashara hivi sasa ni ngumu. Mimi si mfanya biashara, sina uzoefu, lakini tunawaona, tunawasikia. Sawa, hali ni ngumu sana sana ya biashara ni ngumu sana, ni mzunguko. Wapo kazi zinafanyika, lakini mzunguko sio kama ule. Mzunguko ni mgumu sana, sawa, mzunguko ni mgumu sana. Sasa hawa watu wa Nuh ikawa miaka 40 wanawake wote wamekuwa matasa, hawazai, hakuna aliyeshika mimba. Halafu wanyama wakafa, mimea ikakauka, wakamkimbilia Mtume Nuhu alayhi salam, kama vile wanasema, Shekhe, tunaomba dua zenu bwana, nyie ndio watu, dua zenu zinapokelewa. Lakini mambo yakishanyooka kwa shekhe hawaendi kuomba dua, eti wanakwenda hawaendi, hawaendi. Lakini mambo yamekuwa magumu, wanakimbilia kwa shekhe. Fasaru ila Nuh alayhi salam, wakakimbilia kwa Mtume Nuh, wastaghathu bihi, wastaghathu bihi, wakamuomba msaada kwa sababu ya lile balaa. Faqala Nuhu akawaambia, astaghfiru rabbakum, sina dua yoyote, nyinyi wenyewe wenye madhambi muombeni maghfira Mola wenu kwa hayo madhambi mliyoyafanya na mnayoyafanya. Innahu, hakika yeye Allah, kana ghaffara, yeye ni msamehevu wa madhambi, ni msamehevu wa madhambi. Sasa Qurtubi anasema ay lam yazal kadhalika liman anaba ilayhi, Mwenyezi Mungu anaendelea kumpokelea maghfira kwa mtu aliyerejea kwake. Thumma qala targhiban fil iman, kisha Mtume Nuh alayhi salam qala, aliwaambia targhiban fil iman, katika kuwahamasisha wawe na imani, akaambia yursilis samaa, mkileta istighfar Mungu atakuleteeni mvua. Alishajua kwamba hao jamaa ni sababu, ina maana neema ingekuwepo asingekuja kuniomba msaada. Sawa. Yursili samaa alaikum midrara, Allah atakuleteeni mvua nyingi. Wayumdidkum, kisha atakupeni biamwali, mali, vipato vyenu vitaongezeka, mzunguko wa biashara utakuwa mzuri. Wabanina, na mtapata watoto baada ya kuwa miaka 40 hamjapata watoto. Wayaj'al lakum jannatin, kisha Mwenyezi Mungu atakupeni mapori na mashamba. Wayaj'al lakum anhara, atakutiririshieni mito.
Kawaeleza namna hiyo. Hapa tunapata fundisho kwamba unapomuona mtu anakuwa anapenda sana kuomba dua sana, dua bana, jambo fanya, naambia bana, fanya jambo fulani, moja mbili tatu, ili kumuonyesha kwamba kile anachokitaka kinyooke, lazima afanye jambo fulani. Sasa Qurtubi rahimahullah ananukuu maneno ya Imamu Qatada.